Habari za muda huu, habari ya tarehe ya leo. Nipende tu kuwashukuru mashabiki zetu mnayotushabikia Chumvi Nyingi Gang, akaunti yetu ya YouTube. Na pia tunafurahishwa sana kuona mnaendelea kutusubscribe, kucomment, kulike, pia kutoa maoni pale tunapokuwa tumekosea. Lakini tuseme tunazidi kuwapenda sana pale mnapojaribu kutufuatilia kwa ukubwa sana. Lakini muda huu nawashukuru kwa kuweza kutusubscribe na kutimiza subscribe 50,000. Sio kitu kidogo. Kuna watu wengi wanatamani lakini hawakuweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi sio wajanja, bali nyinyi ndio wajanja ambao mmetusubscribe sisi ili mfuatilie vitu vizuri kutoka Chumvi Nyingi Gang. Kwa hiyo mimi niseme tu nawashukuruni sana sana, na msichoke hapo, kwa sababu lengo na madhumuni kufika mamilioni 80 huko mamilioni 70 subscribe, watu wafuatiliaji wa kazi zetu, na tunawaahidi kuwa tunatoa vitu vingi sana vikali, achana na hivyo ambavyo vimetoka, na bado vipaji virogeki, watu wana uwezo mkubwa, lakini pia sio tu uwezo wa kuigiza, kudirect, kuandika, tunafanya vitu vikubwa. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika, lakini Mwenyezi Mungu anasema ukipanda juu jishikilie. Kujishikilia kwake ni kwamba tunawaomba nyinyi ambao mnatufuatilia msichoke na mtoe comment endapo tunapokuwa tumekosea. Lakini kama una rafiki yako mtoka karibu haja subscribe account yetu, mshawishi aweze kusubscribe, kwa sababu msaada wako pekee ambao unaweza kutugea sisi sio kutushabikia tu, wanajua, hapana. Msaada wako pekee ni ile hali ya kumwambia mwenzako ambaye hajagusa kwenye simu yake alama ya kengele pale, alama maandishi mekundu ya subscribe, mshawishi aguse, mwambie bwana, hawa watu wananifurahisha mimi, basi naomba na wewe wakufurahishe. Na ili tuweze kumfurahisha lazima awe mmoja kati ya watu wanatufuatilia. Tunawapenda sana, lakini pia tuko na vijana wengi sana. Mkiendelea kutufuatilia mnatoa maisha ya kimaskini kwa vijana. Mkishindwa kutufuatilia mnakuwa hamwezi kutoa maisha magumu kwa vijana. Wote wote waliopo tunawasupport, lengo watimize malengo. Pia angalieni sana akaunti, angalieni nini comment ambazo mna comment. Kuna wakati mnaweza mka comment ambayo mnajua kabisa hii comment sio kwa ushabiki wa mtu unayempenda, unaweza ukasababisha kumharibia, kwa sababu unaweza ukakomenti, mtu fulani bwana, huyu mtu fulani hajui bwana, mtu fulani anajua sana, yule bwana mwingine mtoe huyo. Hiyo sio comment nzuri. Kila mmoja alianza hajui mpaka sasa hivi anajua. Kwa hiyo tupeane nguvu kwa imani ya wale ambao wengine wako chini ili waweze kufika pale ambapo unataka. Hakuna mtu ambaye anaweza akakurupuka tu akaelewa kitu, lazima aelekezwe. Na ndio maana unakuta waliopo hapa wengi sana ulikuwa uwafahamu, lakini umewafahamu kupitia Chumvi Nyingi Gang, umewafahamu kupitia uandishi na udirector mzuri na uproducer mzuri na kuwaongoza vizuri, na mpaka leo unawasifia. Basi hao wengine ambao unahisi ni wadogo, usiwavunje moyo, wape imani na moyo ili waweze kufika wanapopataka. Nawapenda sana. Wabillahi taufiki, Mungu atuweke hai.
Musa Maiti, Musa Maiti, oh Musa, Musa Maiti, Musa Maiti, oh Musa, Musa Maiti.
Ili nalo tatizo. Huyu si mzee Msati huyu.
Ndo yeye mke kafariki, mume kafufuka. Oh, mwanangu.
Kuingia katika himaya yangu arudi mtu. Ninaokaa nao mimi ni nyinyi tu ambao mnafanya kazi pamoja na mimi. Kwa hiyo hawa wanaoingia wanakuja kufa, watoto wa mzee Msati. Wanamfuata mzee Msati bila kujua kwamba mzee Msati mwenyewe katoroshwa na huyu mbuzi. Sasa waache. Mmoja hapo nilimuona kule nikampa onyo, lakini inaonekana wanasema wanakuja. Sasa hao kuna sehemu nimetega mabomu yangu, akiingia tu anabutuka anakufa. Sasa umesikia? Kijino Pembe. Maana atakale kubadilisha jina la Chongo na kuita Kijino Pembe. Lakini ukiwa katika hii himaya na kuita John Liver.
Wow, the beautiful name. Huyo bwana si mwindi huyo. Namkubali sana huyo John Liver. Nimelipokea kwa mikono miwili.
Kwa sababu John Liver ni mtu ambaye kapungukiwa na akili, nikikuangalia wewe naona kama uko sawa. Sawa. Anaenda kapumzike ndani. Utalala chumbani kwangu ba.
Eh? Huko ndo alipokuwa na tena.
Ah, nishasahau. Kalale kwa Saksena, chumba cha mwisho kabisa kule mkono wa kushoto ndo kwako. Una mashaka ulemavu wako mimi ufanye nini wewe unajichongea chongo. Ah, kumbe kuna wabaya wanakuja, mimi mjinga. Wewe! Hakuna kulala hapa baba, kuna kucha.
Sasa hivi?
Sijafuata salamu. Mumeo nimemkuta.
Yeyote atakayekuja hapa kuniulizia, mwambie mimi sipo.
Hapana, mume wangu hayupo, katoka.
Sawa, sasa sikiliza. Atakaporudi mwambie Pashambe kafuata mzigo wake.
Mzigo gani huo?
Wewe hiyo haikuhusu. Ukimwambia tu mwenyewe anafahamu. Ila wewe tu mwambie Pashambe anasema anataka mzigo wake.
Kaka, samahani. Mimi mkewe. Ni mwili huu mmoja. Kwa hiyo kama kuna mzigo wake, unaweza kuniachia tu na mimi salamu nafikisha.
Wewe mbona unakuwa mkaidi wewe? Nishakupa maelekezo. Wewe mwambie Pashambe kafuata mzigo wake. Mengine wewe hayakuhusu.
Unajua kwa nini nimekuvalisha kaniki?
Hapana.
Kwa sababu wewe mwili wako hauna kinga ya kutosha. Na utambue hao wanaingia hapo nilikuonyesha muda ule, maana yake na wao wana nguvu. Nguvu yao kubwa ni mawani. Hayo mawani yanaweza akafanya chochote kile, na wewe ukaja ukafariki kama utakuwa hauna chale katika mwili wako. Na ndio maana nikachukua hii kwa ajili ya kukuchanja chale, kukupa kinga kama kinga ya mwili. Si unanielewa eh?
Ah, bosi, mambo ya chale mwenzie wembe, kisu mwenzie suna. Sasa inakuweje kunipa ungangari na kunipa mambo kama hayo ya kunipa tiba na visu?
We tangu ulipotoka huko umepishana na duka?
Ah, hapana, sijaona.
Nakuuliza tangu ulipotoka huko umekutana na duka? Oya, huku duka hakuna umboi, sawa eh? Huku tunatumia visu. Na hiki kisu kitahusika katika mwili wako. Na sio tu kwamba napiga huku mgongoni au mikononi, napiga mpaka kwenye chuchu.
Ah, hapo namtafuta vinanda hapo.
Sijakuzungumzia chuchu, nimekwambia chuchu. Nataka nipige chale za kwenye chuchu. Bila nitakusana naye. Mwananyai. Bandolongela na wewe Mwapendo, mtoto wa nani wewe? We nani?
Nyani Solo Majani.
Unajibu dharau katika himaya za watu. Unatamba. Unachukulia poa au sio? Nakuuliza tena. Ukijifanya chizi na kutoboa toboa na visu vya kolomelo, wewe ni nani?
Yaani ni ghafla benbo. Hii hali ndio imemtokea shemegi yangu. Ni baada ya kuona hiyo kitu asiri ambayo brother tukataza tusiingie kwenye hiyo chumba yake. Si unaendelea vizuri ndio Rosa? Kwa hiyo naweza nikasema pale nyumbani pameshakuwa pachungu. Yaani pamekuwa pachungu kama chloroquine. Hapa tamanyiki. Yaani huwezi kuamini. Sasa hivi brother Kisofa ameingia kwenye mambo ya shiriki. Yaani mambo ya kishirikina. Kiriwi mjuba ruba king'ang'a chura. Yaani hapo ni brother amepotea kabisa. Kwa hiyo kitu ambayo iko hapo, nilikuwa naomba tena sana Dreloza, uweze kunisaidia juu ya hili. Uweze kumuhifadhi shemegi yangu hapa ndani. Alafu kuhusu mimi, usijali, mimi niko radhi hata kwenda kuishi huko kwa mdogo wangu Madipi Putra. Nitaenda kuishi huko. Ikiwezekana nitaenda kuishi hata kwa bibi yangu hapo Tabata. Si umenielewa vizuri? Na kama kishindikana huko kote, nitaenda hata kwa Omali pale, nitaenda kukaa tu. Kikubwa, naomba umsaidie shemegi yangu. Nampenda sana shemegi yangu, sitaki apate tabu. Ama kikiliskrokokoka kaka cha analeta brother, naona ni mabaya. Anapoelekea ni anakuwa mambo mbaya. Yaani ni mambo gani nashindwa kuelewa.
Unamjua mzee Nongo?
Mzee Nongo. Rafiki yake baba yangu mzee Majengo au?
Basi mimi ndo kitenda mimba. Mimi ndo kiziwanda wa mzee Nongo.
Ah, bosi kakuza bwana, anajua kulea huyu.
Wewe unalopoka unamjua? Au shobo? Unaposema kwamba amekuza unamjua? Jiangalie mwanangu. Utatobolewa jicho lingine. Angalia sura wewe bwana. Wewe ndo Chubi.
Ndo bibi, lakini majina ya kitoto siataki. Sasa hivi naitwa Galasa.
Ah. Welcome. Welcome Chubi.
Welcome to the cell.
Ah! Wewe bwana.
Usiniite tena. Koma kuniita hivyo. Unajua jina litokana nini hilo?
Na huyu nani kwanza?
Huyu anaitwa Kisofa the Sun.
Kikalio?
Sio kikalio bwana. Kisofa.
Au Doto Magari?
Na pia Nderoza, ulikuja kumfuata shemegi yangu ukamwambia kwamba unanipenda. Alikuja kuniambia, na mimi najua kama unanipenda na unaelewa pia jinsi gani ninavyokupenda. Na kuomba niko chini ya miguu yako, msaidie shemegi yangu.
Mimi ningependa sana nimsaidie kwa sababu huyu ni rafiki ya dada yangu. Kwa hiyo mimi ni kama dada yangu. Lakini hivi vitu vyote mnavyoviongea vinaonekana vya kishirikina, na mimi hivyo vitu naviogopa sana. Hiyo vita isije ikahamia kwangu. Mimi siwezi kumsaidia, maana mimi naogopa sana. Utanisamehe.
Nderoza mdogo wangu, leo unaongea hayo unayoongea kwa sababu unaona siwezi kukuona, si ndio? Tambua nasikia na vyote ulivyoviongea nimevisikia mdogo wangu, lakini kumbuka wewe huyo huyo ndio ulinipa ujasiri mimi wa kuniambia nikavunje mlango na ninunue kufuli nyingine niweke.
We, acha dharau bwana bro. Mimi sio Doto Magari bwana. Umeona sura hii na shepu ya Doto Magari?
Mfanana naye. Shobo nyingi. Kila mtu akija na gari kubwa unaweza kusifia tu gari nzuri, gari kama hii. Mwisho wa siku yeye mwenyewe gari hana. Sikia, mimi siwezi kukuita Galasa. Hatuchezi last card hapa. Unanielewa? Hapa katika himaya hii kuna majina special. Mie naitwa Amrish Pool. Huyu bwana anaitwa John Liver. Lakini kuna mbuzi mmoja ameondoka anaitwa Saxena. Mjomba Saxena. Wewe nitakuita Cyborg macho ya paka.
Hapana. Koila.
Iman Koila. Hapana. Kutokana na una tumbo kubwa, sura yako na ndevu ambazo kuzichanganya hizo, labda uitwe Babu Deo, unafanana naye sana.
Sawa, pia nimelipenda.
Asante kwa kukubali jina nililokupa. Lakini kuna kitu ambacho nataka nikuelekeze. Katika hii himaya hauruhusiwi kuvuta sigara. Yaani huo moshi moshi huo ni mbaya sana. Humu ndani kuna misukule, kuna majini, wanakooa sana. Kwa sababu tushaandikiwa no smoking. Hata majini nao wanajua no smoking. Na nimewekea kila chumba neno la no smoking. Si umeelewa? Usivute sigara maeneo haya.
Sikiliza basi kwanza.
Leo unanikataa, sawa, ila tu naomba utambue kitu. Kungwi ambaye unamjua wa zamani ni yule alikuwa anaweza kuona na kufanya mambo yake, lakini kungwi wa sasa hawezi kujisaidia kwa chochote, anahitaji msaada. Sawa, kama mnaona huwezi kunisaidia kubaki hapa nyumbani kwako, ni sawa, nimesikia shemeji yangu, naomba nitafute hifadhi sehemu nyingine au nirudishe kwetu.
Basi Bazuka, mimi nimekuelewa sana. Dada, nisamehe mimi. Tutabaki sisi hapa sote. Na kuomba nisamehe sana dada yangu, naomba unisamehe. Basi nyamaza kulia dada. Tafadhali, nyamaza kulia.
Asante Nderoza, asante.
Tashukuru sana.
Mimi sigara ndo ukango. Maana ungeandika pale no smoking, na mimi lengo la kuja hapa nimetumwa nje kusaidia nyinyi. Sasa kama unaleta gozi gozi upele naondoka.
Sijakwambia uondoke, labda pengine ushindwe kunisaidia. Usigombane. Vuta sigara lakini kinyamsisi, kinyamnyam, sawa? Sio ukajiachia. Kutokana na baba yako ana roho ngumu kuliko baba yangu. Kwa historia baba yangu mzee Majengo alivyonielekeza, aliniambia mzee Nongwa, mzee ambaye ananongwa kweli katika nafsi yake. Kwa hiyo naamini utakuwa umefundishwa uchawi wa kutosha na unajua jinsi gani ya kumwandaa mtu ambaye anatakiwa kuwa na kinga ya kichawi. Chale za mgongo ziko 16, kifuani chale 38, kwenye chuchu upande wa kushoto na upande wa kulia chale 4, na kuna chale zingine, kuna sehemu nitakuelekeza, ni sehemu ambayo kidogo tutabidi tunongonezane.
Kwenye mwili huu.
Unaijua sehemu ya nini?
Au.
Wewe utamweka hivi kifudifudi alafu utakata hiyo sehemu. Chale pale nitakuwa zipatikana 44.
Kwa chale zote kwenye mwili wake.
Hapo bosi sijaelewa unamaanisha nini hapo?
Utaelewa tu, kaelewa buruda yuko misheni pale. Dawa kibiti upele naijua, na mtu ukienda na upele lazima ukauke. Sikia, shika kisu. Nataka nikuone kwa mara ya kwanza.
Una roho gani ngumu? Sawa?
Asante.
Kazi yako hiyo.
Bosi. Alo. Jamani.
Wewe mimi tulia bwana.
Kuna watu wanauza watu kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako tapata nini? Mwamini Mungu we, mwamini Mungu we. Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini we, mwamini, mwamini wewe. Muza maiti, muza maiti. Oh, muzo. Muza maiti, muza maiti. Oh, muzo. Muza maiti, muza maiti. Muzo. Muza maiti, muza maiti. Aye, yo, yo, yo. Kila jua likizama, afadhali ya jana. Kuna matukio mengi ya kinyama, ama hizi ndo zile zama za mwisho. Naona tunajisahau kuwa si mwisho wetu kifo. Tunakufa mara moja, tunakwenda mara moja, sote ni njia moja, watoto wa baba mmoja. Ya nini kutendeana vioja? Wabaya waone wabaya, wana roho za chatu wabaya.